Tunaendelea kuzungumza na mashabiki waliojitokeza ndani ya uwanja wa Kwaraa, Tanzanite Kwaraa Stadium, na hapa nipo na dada atakwenda kujitambulisha kwa majina yake.
Majina yangu mimi naitwa Agnes Jackson, mkazi wa Babati.
Sasa wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni Yanga kindakindaki.
Yanga kindakindaki. Kwa hiyo kati ya Fountain na Simba, wewe leo uko wapi?
Mimi leo ni Fountain Gate, timu yangu ya nyumbani.
Timu ya nyumbani. Uzalendo kwanza.
Uzalendo kwanza.
Unaiombea Fountain ishinde maana yake.
Naombea Fountain Gate ishinde, pia itatuwezesha sisi hapa kurudi kubaki pale kileleni. Pale ni kwetu na tutarudi.
Sawa sawa. Inaonekana mashabiki wa Simba ni wengi sana kuliko wa Fountain. Na inaonekana Simba pia ni timu kubwa kuliko Fountain. Una imani kweli Fountain inaweza kushinda?
Yeah, inashinda maana sasa kwenye msimamo wa ligi yake bado iko juu, kwa hiyo ina uwezo wa kushinda. Kila kitu ni imani, mazoezi wamefanya. Tunaamini kila kitu. Kweli Simba ni timu kubwa, sijakataa. Lakini pia tuna imani na yenyewe Fountain inapoenda kuingia inaingia ikiwa inaheshimu Simba kwamba ni timu kubwa. Kwa hiyo naamini tunataka kuleta matokeo mazuri. Ni timu kubwa pia.
Sawa. Tukizungumzia kwenye swala la ujio wa Simba, wewe kama mwanababati umeonaje hizi shamra shamra, fursa ambazo zimejitokeza tangu Simba imekuja hapa Babati?
Kwa kweli kwanza tunashukuru maana biashara zimekuwa nyingi, income za pesa zimekuwa nyingi, yani biashara zimekuwa nyingi, watu wanapata hela kama unavyoona maeneo yalivyo, yani Babati yetu imekuwa. Kwa hiyo wanavyozidi kutuletea hivi, inavyozidi kukua, mambo mengi, yani tunashukuru fursa zimejitokeza nyingi sana sana sana.
Kwenye hizo fursa zilizojitokeza kuna mojawapo ambayo unafanya?
Yeah, mimi biashara ndio nazo na nashukuru Mungu. Yani mji wetu umekuwa kutokana na michezo na sanaa kama hii ambayo sasa hivi imekuwa. Timu yetu ya nyumbani sasa hivi inatuletea timu nyingi kama hivyo, Simba imekuja, na kama unavyojua ushabiki kwenye tu kama unaona timu ni mbili, Simba na Yanga. Kwa maana kama unaona leo watu wako, sio kwamba leo kwamba watu wote ni wa Simba. Hapana, kama unavyoona hapa nimekuja kwa sababu ni shabiki wa mpira, then ni shabiki wa Yanga, lakini napenda mpira na tunafurahi na tunashukuru kwa kutuletea mpira kwenye mkoa wetu.
Sasa kwa hiyo inamaanisha kwamba hii fursa ilijitokeza ya kibiashara, hizi chenchi chenchi zilizopita hapa na wewe zimekupitia.
Nashukuru sijakaa kizembe.
Asante sana.